Alaikum kwa ndugu zangu Waislamu. Bwana Yesu asifiwe kwa ndugu zangu wa Kristo. Leo katika Ongea Nasi mpo na mimi ndugu yenu mtangazaji wenu Hussein bin Rashid. Nipo na ndugu yangu Twazi hapa, mgeni wetu wa leo. Habari bwana?
Salama ndugu yangu.
Karibu bwana.
Asante sana.
Tumekutafuta sana karibu wiki nzima. Nini kinabana zaidi? Maana nashindwa kuonana.
Tupo kwenye mashindano kaka, tupo kwenye kombe hili la Yanga hili tunalishabikia bado mpaka leo.
Okay.
Zile tano zimetuumiza sana.
Ah, pole sana. Sio peke yako, tumeumia wengi, lakini kikubwa kilichofanya tukutafute wiki hii wewe kama mbobezi wa mahusiano, tukatamani sana utufahamishe kwenye jambo letu moja hivi ambalo watazamaji wetu wengi wamekuwa wakitamani hiyo mada tuilete mezani kuhusiana na mahusiano kwa ujumla na kwa nini ongezeko la wamama wasiokuwa na wababa wamekuwa wengi almaarufu kama single mothers. Karibu.
Bwana mtangazaji, kwanza nashukuru kwa nafasi adhimu ya kuhudhuria katika kipindi chako.
Ndio.
Kwa upande wangu tumekuwa tukiangalia one side, kwa maana ya upande wa wanaume kuwa ndo chanzo cha single mother na kusahau upande mwingine, lakini kwa mimi sijui wengine, lakini kwa mimi kama watu watazingatia nitachokiongea, huenda wakaona uhalisia zaidi.
Sawa sawa.
Asilimia 90 ya wanaume wanapotongoza huwa wanamaanisha sawa, ila tabia inambadilisha mwanaume, na mwisho wa siku wanawake wanajisahau.
Ndio. Naam.
Anapobeba mimba anaamini kwamba ni sehemu pekee ya kumshika mwanaume, hawezi kutoka kwenda sehemu nyingine,
Ndio.
na mwisho wa siku anafanya vitu ambavyo haviwezi kumfanya yule mwanaume akakaa. Ni kweli alimvutia kwa uzuri na shepu na vitu vingine, lakini tabia imemfanya yule mwanaume afanyaje? Akimbie.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaona kwamba kwa asilimia 90
Ndio.
single mother wanatokana na tabia zao wenyewe.
Samahani kidogo hapo, umeongea vitu viwili. Umeongea tabia, afu kuna kitu umekisema kwamba wanawake kuna nyakati huwa wanabeba mimba ile ili kuweza kumkamata yule mwanaume.
Ya, kweli.
Kwa hiyo yawezekana akabeba mimba na yule mwanamume akawa responsible ya kuhudumia ile mimba na yule mwanamke na mtoto, lakini tabia ndo zitakazomfanya kuwa mbali na yule mwanamke.
Ya, kabisa.
Sawa sawa. Kwa hivyo wewe kwa uzoefu wako wa muda mrefu, hilo ndo ulokuja kuligundua ni sababu ya msingi, au kuna sababu nyingine unatetea wanaume wenzako?
No, siwezi nikatetea kwa sababu ni vitu ambavyo vinaonekana wazi. Sawa.
Sawa.
Asilimia 10 iliyobakia nadhani sikumaliza asilimia zote. 10 hizi sisi wanaume pia tunakuwa kwenye asilimia 10 tunakuwa ni sababu ya kuwafanya wanawake kuwa single mother. Kwa sababu sio wanawake wote wana tabia mbovu. Na ukija katika upande ule wa wife material, ni kila mwanamke ni wife material.
Ndio. Ndio.
Na depend na material yako unayotaka. Sawa eh? Mimi nataka mwanamke anayejituma na kujali familia na vitu vingine, lakini wewe unataka mwanamke wa shofu. Tumetofautiana, hayo ndio material yako.
Ndio.
You don't give a damn about kutafuta ama nini wewe, kwa sababu kesho unayo basi. Sasa katika hizi asilimia 10 wanaume tumekuwa tukijisahau majukumu, sawa eh? Na kuwafanya wanawake kuwa single mother. Na hizi asilimia 10 pia ni za wanaume ambao tuseme wanapenda kuwekwa mashavuni, yani kulelewa ganda la ndizi. Kwa kukuta labda mwanamke amedate naye, mwanamke yuko vizuri kidogo, anajitafuta. Unajua kuna wanawake wapambanaji, anapigana huku na kule kutafuta mkate, lakini mwanamume anakuja anaharibu yale maisha kwa sababu ya kupenda slope.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa huyu akishabeba mimba yake mwanamke, unajua nikwambie, sisi wanaume tukiwa hatuna hela tuko very romantic bro, yani asikudanganye mtu.
Naam.
Mwanaume ambaye hana hela bana anajua kupenda sana, hata wewe kama una hela unapenda sana. Sawa. Ila kinachokuja kutokea sasa, Mwanamke akishabeba mimba, unajua akishakuwa katika ile hali atahitaji msaada, na yule mwanaume hajazoea kujituma.
Ndio.
Kinachotokea sasa, mwanaume anaona majukumu ni mazito, anatokea Ashura, akatua Asha ana mimba, atokea Ashura, Ashura naye ana posho kidogo, kala kona, umeona.
Anatelekeza.
Lakini pia nje na hiyo kuna ule ujana ambao tunao sisi wanaume, kusahau majukumu. Yaani ujana unakufanya unasahau majukumu. Aidha umekuwa hela unayo, lakini unasahau kwamba wewe tayari ushakuwa baba. So vitu kama hivyo vinatokea, lakini asilimia kubwa, tuende mbele na kurudi nyuma bro, wanawake wenyewe wanajisababishia matatizo, sawa eh?
Okay. Sawa.
Na wanawake hao hizo asilimia 90 pia ni wale wanawake ambao ni wadakaji. Nikisema wadakaji ni kwamba wao akili zao zimelala.
Na maana ipi?
Yani mwanamke ambaye anaamini katika makalio, nywele, yani muonekano, mwili wake ni kila kitu.
Yaani anaamini mwili wake
Yani sijuagi wanaonaga wao ni special kiasi gani, ila hii shape ina tabia ya kuisha. Unajua unachoka shape eh?
na najaribu kukuelewa lakini napata ukakasi kidogo. Umeniambia 10% ya wanaume wanachangia wamama kuwa single mother katika engo ya kwamba mwanamume ambaye ni malio.
Yeah.
Nimekuelewa kwa kiasi fulani, lakini tukirudi kwenye swala zima la kushika ujauzito kwa mwanamke, nadhani ni makubaliano ya watu wote wawili
Sasa unakubaliana na nani?
kati ya mwanamke na mwanaume.
Hapo ndo kosa. Umefanya makubaliano. Asilimia katika hizo asilimia 90 ziko asilimia 50 za wanawake ambao hawana makubaliano na mwanaume. Yaani yeye kashaona hapa nimepata, ni kajiachia. Sawa.
Lakini kitanda hakizai haramu.
Kitanda kizai haramu shekh, lakini nani anailelea ile haramu? Kwa kizai haramu, lakini atakayetunza yule mtoto. Na ndio maana unaona tuna watoto wa mtaani wengi.
Ongezeko linakuwa kubwa la watoto wa mitaani,
Kwa sababu mwanamke pia hajiongeza. Alafu kingine iko hivi, kuna mwanaume ana nia kabisa ya kutunza mtoto, lakini sasa mwanamke anaona kwamba kwa sababu ashazaa na huyu mwanaume anajiweza, ngoja ning'ang'anie. Hakuna haja ya kung'ang'ania mtoto ikiwa baba anataka kuwa responsible.
na maana anageuza yule mzazi mwenzie kuwa kitega uchumi.
Yep. Sawa eh? Unamzuia mtoto asiende kwa baba yake. Sawa. Unamzuia asiwe karibu na familia ya baba yake.
Ndio
Wakati huo wewe huwezi kumhudumia yule mtoto, huwezi kumsomesha. Unategemea nini? Nani amhudumie? Sina maana mwisho wa siku unabakia kuwa single mother na mtoto anabakia hana baba, si ndio maana?
kwa hana baba.
Kwa mfano hata mimi siwezi kuhudumia mtoto ambaye hayuko kwenye himaya yangu.
Kwa Bwana Twazi, tusiende mbali zaidi, kwa sababu hapo tukisema tumtafute mbaya nani, tutaishia kila mmoja aseme mbaya mwanamke, mbaya mwanaume. Wewe kwa mtazamo wako unadhani suluhisho ni nini sasa? Maana muda unatutupa mkono pia.
Okay, kwa upande wangu nadhani suluhisho ni pande zote mbili kutambua nyakati walizokuwepo au hatuzae.
Ndio.
Sawa eh?
Sawa sawa.
Kwa hizi 10% wanawake pia wawe makini, wanazaa na nani?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Shanifahamu. Na hizi 90% sisi wanaume pia tuwe makini, tunazaa na nani?
Nimekufahamu.
Si kila mwanamke ni mke, na mwanamke havuti kwa kamba mzee.
Nashukuru. Nashukuru kwa muda wako.
Asante sana. Haya. Usidanganyike naye lakini, au ndugu yangu nao umezaliwa.
Hapana, mimi sidanganyiki. Mimi sidanganyiki. Wanasema usihadaike na rangi ya chai, utamwa chai sukari.